Kati ya usiku wa tarehe 22 na 23 Agasti mwaka 1791 huko Jamhuri ya Dominika ulianza uasi ambao ulikuwa muhimu katika kukomesha biashara ya utumwa katika bahari ya Atlantic. Hii ni siku muhimu sana kwa historia ya wanadamu wote, ambapo hata leo hii utumwa unatajwa kuwepo kwa mitindo mingi. Usiku wa mwezi Agasti mwaka 1791 huko Santo Domingue, leo hii ikijulikana kama Haiti, ndiko ambako kulishuhudiwa mwanzo wa vuguvugu ambalo lilikuwa na dhima muhimu katika kutokomezwa kwa biashara ya utumwa ya kuvuka bahari ya Atlantic. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, UNESCO, ambayo ndiyo ilipitisha siku hii kupitia mkutano wake wa 29 tarehe 29 Julai mwaka 1998, inasema kitendo hicho ndiyo msingi wa maadhimisho ya leo ambayo hufanyika tarehe 23 mwezi Agasti kila mwaka. Kwa mara ya kwanza maadhimisho yalifanyika katika nchi kadhaa ikiwemo Haiti tarehe 23 Agasti mwaka 1998 na kisiwa cha Gore nchini Senegal tarehe 23 Agasti mwaka 1999. Siku hii inalenga kuonyesha janga la biashara ya utumwa kwenye kumbukumbu za watu kwa mujibu wa mradi wa tamaduni mbalimbali uitwao Njia za Watumwa. Siku hii inapaswa kuwa fursa ya sababu za kihistoria, mbinu na madhara ya janga la utumwa na vile vile uchambuzi wa miingiliano ambayo umesababishwa na Afrika, Ulaya, Amerika na Karibea. Ukitaja biashara ya utumwa duniani unaitaja Tanzania, yani bara na visiwani huko Zanzibar, ambayo ndicho kilikuwa kitovu cha soko kuu la biashara hiyo ambayo watumwa walikusanywa kutoka pande mbalimbali Afrika, Kongo, Burundi, Rwanda, Tabora na kadhalika kupitia Bagamoyo na kuletwa huko kwa ajili ya kuuzwa kwenda kutumikishwa. Mwanahabari wetu Thabiti Madai amefunga safari mpaka katika kanisa la Anglican, eneo ambalo ilikuwa sehemu ambayo biashara hiyo ilikuwa ikifanyika.
Humu tuko kwenye mapango ama chambers ambazo zilitumika kuwaweka watumwa ambao walikuwa wanasubiri kwenda kupelekwa sokoni. Kule nilielezea habari ya soko, lakini huku ilikuwa kama store ya kuwatunza. Kwa hiyo watumwa walipoletwa katika eneo hili walifikishwa na kuweka kwenye mapango haya. Kwa hiyo asubuhi walichukuliwa na kupelekwa sokoni, kwa hiyo waliuzwa, waliobaki walirudishwa tena na kutunzwa kwenye mapango haya mawili. Kwa hiyo huku waliwekwa watumwa wanawake na watoto, na kule waliwekwa upande wa pili kwenye pango jingine waliwekwa watumwa wanaume. Kwa hiyo waliwekwa watumwa wengi. Kwa hiyo hili liliingiza zaidi ya watumwa 75 mpaka 90. Kwa hiyo wengi ilikuwa ni shida kidogo.
Tunapozungumzia historia ya kukomeshwa kwa biashara ya utumwa inakwenda sambamba na historia ya kanisa la Anglikana la Mkunazini, Mji Mkongwe, visiwani Zanzibar. Eneo hili ni maarufu sana tangu karne ya 15 ambapo watumwa walikuwa wakifikishwa katika eneo la Mkunazini ambalo ndiyo soko kuu kwa ajili ya kuuzwa, ambapo hivi sasa watu wa mataifa mbalimbali hutembelea na kujionea kwa macho historia ya eneo hilo kutoka soko kuu la watumwa hadi eneo takatifu la ibada. Historia inatueleza kuwa watumwa walikuwa wanafikishwa katika eneo hilo la Mkunazini na kufungiwa katika mti mkubwa wa mkunazi uliokuwa unapatikana katika eneo hilo kwa ajili ya kunadiwa na kuuzwa. Watumwa ambao hawakubahatika kuuzwa walikuwa wakihifadhiwa katika handaki lililokuwa katika eneo hilo ambalo kwa sasa linatumika kufundishia historia ya utumwa. Mti mkubwa wa mkunazi uliokuwa katika eneo hilo ndio uliopelekea eneo hilo kuitwa Mkunazini. Imefanya mazungumzo maalum na Father Nuhu Salanya ambaye anatupitisha katika historia ya eneo hilo sambamba na historia ya kukomeshwa kwa biashara ya utumwa.
Soko la Zanzibar liliyapita masoko mengine ambayo yalikuwepo kwenye ukanda huu kama ile soko la Ujiji, Tabora, Bagamoyo, Kilwa. Kwa hiyo yalikuwepo masoko madogo madogo, lakini Zanzibar ndipo lilipokuwa soko kubwa kabisa na biashara ilishamiri kabisa. Watumwa wote walikusanywa na kuletwa hapa na kusafirishwa. Kwa hiyo biashara hiyo iliendelea katika kipindi hicho na mpaka Dunia ilipoamua sasa kupambana na kukomesha utumwa, wenzetu wa Marekani na Ulaya wao walianza mapema kukomesha biashara ile, na baadaye sisi ukanda wa wetu wa mashariki huko Afrika Mashariki na Kati, biashara bado ilikuwa inaendelea mpaka karne ya 18, 19, biashara ilikuwa inaendelea Shamili. Kwa hiyo wamishonari ama Wakristo ambao walikuwa wametumwa kutoka Uingereza baada ya Livingstone kuomba kupata msaada kutoka kwa wasomi wanazuoni kutoka vyuo vya Cambridge na Oxford kuja Afrika ili wasaidie kukomesha utumwa. Basi wamishonari wa UMCA, Universities Mission to Central Africa, ambao walikuja hapa Zanzibar, lakini wakitokea Malawi ambako ndiko ilikuwa makao yao makuu ya mwanzo, wakapokelewa hapa Zanzibar.
Kulingana na utandawazi, je, bado utumwa upo ulimwenguni? Yaani utumwa mambo leo?
Mpaka sasa imegeuza sura, imegeuza sura. Tumefanikiwa, tunamshukuru Mungu kukomesha biashara ile na soko likafungwa hapa ambapo watu walikamatwa kwa nguvu. Lakini sasa hivi iko biashara pia ambayo inaendelea, ni biashara ile ile ya binadamu ambayo sasa watu wanakwenda kwa hiari yao. Wanakwenda kwa hiari yao kwa kudanganywa ama kugharibiwa kwamba kuna kazi nzuri ama kuna jambo hili na lile, na mtu anakwenda na baadaye anajikuta ameingia katika utumwa, anajikuta ameingizwa pahala ambapo ama katika kazi ambayo asingependa yeye mwenyewe kuifanya.
Na hapa Father Nuhu anatueleza namna ya siku ya kukomesha biashara ya utumwa inavyoadhimishwa hapa visiwani Zanzibar.
Ikifika sasa tarehe 6 Juni, kwa hiyo tunakuwa na maadhimisho makubwa tukishirikisha wadau wote wa mambo ya kale na historia na Wazanzibari kwa ujumla, kukumbuka madhila haya ya biashara ya utumwa na kumshukuru Mungu kwa kukomesha jambo hili na kujifunza kutokana na mabaya haya ili yasijirudie tena.
Asante sana Thabiti. Lakini Lindi nako ilikuwa ni sehemu ya waathirika wa biashara hii. Wao wanasema baniani alikuwa mbaya, lakini kiatu chake kilikuwa dawa, kwa maana baada ya biashara hiyo kukomeshwa na wakoloni kuondoka, wao wanaendelea kunufaika mpaka sasa.
Na mambo yetu si yote ya kizamani tupo, soko letu la kizamani tu kutoka mwaka wa mkoloni. Tuna uwanja wetu wa mpira Tanzania nzima utengenezwa viwanja vizuri, si chetu cha kikoloni tu. Uwanja wa ndege sisi wetu wa kikoloni, bandari yetu ya kikoloni ile ile, tunatengeneza vitu vizuri vya kupendeza. Hospitali yetu ya Sokoine ya kikoloni, dawa vile vile bado hajakaa vizuri, umeona.
Ingawa utumwa wa kisasa haujafafanuliwa katika sheria, unatumika kama neno mwamvuli linalojumuisha mazoea kama vile kazi za kulazimishwa, utumwa wa madeni, ndoa za shuruti na biashara haramu ya binadamu.